Jumapili nikaenda zangu kupumzika Zanzibar. Kila Zanzibar nimekaa Jumapili, Jumatatu asubuhi mchana napigiwa simu na askari alitambulisha jina, simu naitwa David, natokea Central, makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Una taarifa kwamba umechukua perfume za watu, umeiba. Hebu imagine.
Mm.
Wallahi alazim, siwezi kusahau. Yaani katika vitu siwezi kusahau, siwezi kufanya. Haya yote walifanya Simba, watu hawajui. Na baadhi ya viongozi wakubwa walikuwa kwa serikali. Sio story ya uongo dadangu. Ikabidi mimi perfume na usika, nikawa nampigia jamaa sasa, kwa sababu bado alikuwa Tanzania, hanipokelei. Pigia apokei.
Mwarabu huyu.
Mwarabu. Nampigia yule Beatrice sasa, bwana mimi nimechukuliwa ndio napelekwa naenda kuwekwa lock up. Umefanya nini exactly? Mimi sijui, wewe unaniambia eti perfume tulikubaliana zikija tu siku ya pili. Mimi siku ya pili nikapanda ndege nikaja direct, nikamwambia mke wangu niletee ule mkataba. Naenda Central Police. Akalete. Kweli Central nikapelekwa kwa mkubwa pale. Ananifungua, sisi tunakutafuta toka jana. Sio unajua mambo ya commanding za polisi.
Mhm.
Kama mimi sikuwepo, sasa jana ningekujaje jioni nipate. Oh, kwanza kamweke ndani afu watu. Nikamwambia na wakili wangu Albert, nakumbuka alimtuma mdogo wake kama sikosei. Akaambia utaratibu sio huo. Lazima tueleze kosa la mteja wetu na nini. Najua mawakili nao wanasaidia pale polisi kidogo haki sende mahali bila wakili.
Mm. Kujua haki zako wakati hujui, ndio. Kweli kabisa.
Kenda pale, kwa hiyo kanzuia kufanya kama delay hivi, yani niujiwe, nimeujiwe zifu kama vile mimi nimefanya jambo baya kweli. Mashtaka anasema nataka yule jamaa complain zake nimlipe milioni 150 baada ya perfume. As if kama nimenunua ule mzigo.
Aha.
Hebu fikiri, mimi ni brand, yani inayotumika jina langu. Nikamwambia subirini. Nipe mkataba. Someni. Polisi wakabaki mdomo wazi. Dakika 5 mdogo wangu anifuata. Ananiambia nimemuona rafiki zake kiongozi mmoja wako nje hapa, lakini pia na waandishi fulani wa habari za michezo.
Mhm. Mm.
Wanajuaje ili jambo limetokea saizi? Wamekuja kufanya nini?
Mhm.
Yaani watu wa Simba, kumbe kilichotokea ni nini? Yaani wakamfuata yule Mwarabu na yule kiongozi. Bwana, hii dili huyu atakuibia, njoo nenda kwa kiongozi huyu hapa. Huyu mwizi atakuibia. Kwanza mkamshtaki polisi, wewe mtengenezee kesi. Sisi hatumtaki huyu Simba, tunataka tumtoe.
Mhm.
Kwa hiyo tuna wanachama huko, washabiki hawatuelewi. Kwa hiyo hii ndio wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi, wallahi alazim.
Mm. Lazima tutengeze kitu. Mhm.
Naongea kwa kinywa kipana. Na wapo mpaka leo.
Wapo Simba.
Wapo. Wapo. Nikachukuliwa mimi, nikatiwa msukosuko siku nzima na ujua na askari huyu. Sasa shida mimi nikawa sisemi mengi, naonyesha contract yangu. Mimi huyu tumekuwa hajaniletea perfume, hajapeleka kokote. Polisi wa basa wakaja nyumbani kwangu, searching. Yani family, unajua unakaa na watoto Wana search mpaka juu. Hamna perfume zaidi ya ile moja iliyokuwa nimepewa pale kama sample.
Kasampo.
Perfume kubwa wanazoa wenyewe. Kilichotokea siku ya pili nikaenda kuripoti, ikawa usumbufu wa kuripoti. Baadaye sasa unajua mapolisi wengi sio kwamba wana siri, na hasa ukikuta fans anakupenda. Polisi ni shabiki labda wa Simba, na wewe ndio msemaji wakati ule wa Simba, anakwambia hadi sikiliza, hapa kuna 1 2 3, malizana na watu wako, na fulani anahusika, fulani anahusika, na issue ni hivi. Mimi nikamfuata yule jamaa na familia yake, nimekukosea nini?
Mhm.
Yaani wewe kwa unanishtaki kitu ambacho unajua kiko kinyume cha, kwa nini alafu una swali nini? Nikamwambia una kiswali nini? Yaani una swali ili unavaa vilemba ili uwe nini? Unamdhulumu mtu? Unadhani Mungu atakuacha? Rafiki zangu wakanipigia simu, wabunge. Bwana huyu jamaa anazunguka zunguka na kusema vibaya kwa wabunge, anataka tuingize eti katika, yani kama vile tuishikilie. Nikawatumia kopi wabunge wote. Walimfukuza. Akirudi polisi siku hiyo nikapigiwa, sio nikapigiwa. Nikaona huyu anazunguka, maana polisi wananisumbua, polisi wa level ya kati walikuwa wananisumbua kweli kweli. Nikaona subiri, kwa nini na mimi nina jina langu.
Ndio.
Nikapanda nani mpaka makao makuu ya polisi kwa DCI. Nimsahau alikuwa nani sio. DCI nikakutana naye, nikamueleza na mkataba nikamwekea.
Akanyanyua simu akampigia aliokuwa wanaita sizo ZCO, alikuwa huyu IGP wa sasa hivi Afande Wambura, kutaka kujua status ya hili jambo la Haji liko vipi. Yule jamaa muungwana sana yule IGP. Akaambia shekhe, hapo hamna kesi, wanamtengenezea tu madrama. Wallahi lazim nasikia mimi anampigia. Hamna kesi yoyote, hakuna cha jambo hapo. Na tushamwambia yule mlalamikaji kama anaona yeye ameonewa na polisi, maana sisi anatuchafua, aende kesi ya mahakamani, kesi ya madai.
Mahakamani. Yeah.
Kaanzia ya wilaya nikamfyatua, ya mkoa nikamfyatua, mahakama kuu. Sababu mimi wala nilikuwa situmii nguvu, mimi wakili wangu anaweka mkataba juu ya meza, yeye hana mkataba ule. Ikawa sasa ananipeleka kwenye social media. Na wale waandishi wanaotumika na viongozi wa Simba ndio walikuwa wanamtumia na anawajua mpaka leo hapo. Ndio nimefanyiwa vituko vituko. La mwisho ile nikaona hao watakuja kuniua. La kuniambia mimi nimeenda kuhujumu timu, nimeenda kwenye, yani mimi nikahujumu timu niende kwenye kempi Yanga. Niko na watu.
Ilitokeaje ile siku? Kumbukumbu yangu inaonyesha kwamba ulikuwa umekaa kwenye hoteli fulani na
Hakuna cha hoteli yoyote. Mimi nilikuwa nyumbani na mke mzuri mpya alikuwa Naida binti Abdallah. Nimekaa nyumbani tunakunywa chai, tunajiandaa kwa ajili ya kuswali swala ya Idi asubuhi ilikuwa. Napigiwa simu, huko Kigamboni, umeonekana Kigamboni kwenye kempi Yanga.